Hallelujah. Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Praise the Lord. Good morning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
This is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba, tunamshukuru.
Let us rejoice and be glad in it.
Haleluya, tumpe sifa na utukufu wote.
Well, for our Bible study class, I just want to leave a word of knowledge for you today.
Kwenye kundi la Bible Study tunaachia neno leo la maarifa.
Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. And knowledge is power.
Maarifa yanakupa nguvu, yanakupa mamlaka.
Knowledge is power. The knowledge of the Lord is power.
Maarifa ya kiroho, hasa ya maarifa ya neno la Mungu, yanakupa mamlaka na yanakupa maarifa, yanakupa nguvu.
James 1:5.
Yakobo
If any man lack wisdom or knowledge,
1:5,
let him ask of God, and God will give it to him freely.
mtu yeyote yule akipungukiwa na hekima au fahamu amwombe Bwana, naye Bwana atampatia.
If you ask of the Lord for his wisdom and his knowledge, God will give it to you.
Iwapo una tatizo kwenye eneo lolote lile, ukamwomba Bwana atakusaidia, atakupa maarifa kwenye hilo eneo.
It won't cost you anything. Amen. Amen. Just ask God.
Wewe muombe tu Bwana, atakuelekeza.
It's the songwriter say, having a little talk with Jesus makes it right.
Kuna mwimbaji alisema, yani kuwa na mazungumzo na Bwana Yesu inasababisha mambo yanakwenda sawa, yanakuwa sawa.
Proverbs 1:7.
Mithali 1:7,
The fear of the Lord is the beginning of knowledge,
hofu ya Bwana ndio mwanzo wa maarifa.
but a fool despises wisdom and instruction.
Mpuuzi anadharau maelekezo na anadharau maneno ya hekima.
Amen. That fear of the Lord. A lot of people do what they do because they don't fear God.
Hofu ya Mungu, watu wanajitendea tu wanavyoona inavyowafaa, kwa sababu hofu ya Mungu ndani yao imepungua au haipo kabisa.
But whatever you fear, you reverence.
Kumbuka, chochote kile unachokiogopa, unachokiheshimu ndicho utakachokifuatilia. Utakuwa makini nacho.
Reverence God.
Muogope Bwana.
Fear no man, but fear God.
Usimwogope mwanadamu yoyote, bali muogope Mungu aliye hai.
For our God is a consuming fire.
Mungu wetu ni Mungu, ni moto ulao.
Amen. But the fear of the Lord is the beginning of knowledge. You're going to acknowledge him in all your ways.
Hofu ya Mungu ndiyo mwanzo wa maarifa. Inapaswa tumtambue, tumhusishe na tumheshimu Bwana katika mambo yetu yote.
Amen. And the beginning of knowledge and knowing that he is God.
Na tuanze na kuelewa maarifa kwamba yeye ndiyo Mungu.
Amen. That's where that fear comes from, that he is our creator and he has all power.
Amen. Kwamba yeye ndiyo muumbaji wetu. Yeye ana nguvu na mamlaka yote.
Amen.
Amen.
Amen. But somebody that's a fool will despise wise counsel, wisdom,
Aliyekosa hekima atadharau hekima ya Bwana na maelekezo yanayotokana na neno la Mungu.
and instruction. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Proverbs, hallelujah, 2, verse 1.
Mithali 2:1
Hallelujah. It says, my son, if thou wilt receive my words and hide my commandments with thee. And it talks about, it goes from verse 1 to 22. There's a continuation.
inaanzia mstari wa kwanza mpaka 22, ni mlolongo, inafuatana.
If you read those verses,
Ukisoma hayo maandiko
it talks about being wise and walking in wisdom.
inazungumzia kuhusu jinsi ya kuenenda katika hekima ya Bwana.
Amen.
Amen.
Psalms 111, verse 10.
Zaburi 1:11 mstari wa 10
And it talks about getting wisdom, getting a good understanding of God's will and his way,
inazungumzia jinsi ya kutafuta hekima na mapenzi ya Bwana katika maisha yetu.
getting a good understanding of God's commandments.
Kuelewa vizuri kuhusu amri za Mungu, amri za Bwana.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Ecclesiastes 7, verse 12.
Mhubiri 7:12
That God's wisdom is our defense.
kwamba hekima ya Bwana ndiyo ngao yetu.
And hallelujah. And having excellent knowledge and wisdom in him.
Kuwa na ufahamu uliokamilika, uliotimilika katika yeye.
And how God will give those life to those that keep his commandments.
Kwamba Bwana atatoa uhai na uzima kwa wale wanaotunza amri zake.
Amen. Isaiah
Isaya
11:2.
11:2.
And it talk about the Spirit of the Lord shall rest upon him.
Inazungumzia kwamba Roho wa Bwana atakaa juu yake.
The Spirit of the Lord will rest upon you
Roho wa Bwana atakaa juu yako
if you keep his commandments.
iwapo utatunza na kukuwa makini na amri zake.
Hallelujah. And it described in this verse
Haleluya. Inazungumzia katika verse hiyo, mstari huo,
wisdom being a spirit
kwamba hekima ya Roho Mtakatifu, ya Roho wa Bwana,
of the Lord. Understanding being a part of the Spirit of the Lord.
kwamba ufahamu na maarifa ni sehemu ya Roho Mtakatifu.
A spirit of counsel and might being, hallelujah, of the Lord.
Roho wa kuwa na ujasiri na kuwa na nguvu ninatokana na kuwa na Roho Mtakatifu.
Spirit of knowledge and fear of the Lord.
Roho ya maarifa ya kiroho na hofu ya Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
In Colossians 2:8.
Wakolosai 2:8
And the word of God warns us about people trying to persuade you through philosophy
inatuonya kuhusu watu wanaojaribu kutushawishi kutoka kwenye njia ya Bwana na mafundisho mengi ambayo yako tofauti na neno la Mungu.
and vain deceit,
Yaani udanganyifu,
traditions of men,
kawaida za wanadamu, yani taratibu na mila za wanadamu
and things of this world that is not after Christ.
na mambo ya dunia hii ambayo hayaendani na Kristo.
Amen.
Amen.
People trying to persuade you to go one way, go in the opposite direction of righteousness and true holiness,
Watu wanajaribu kukushawishi wewe uende njia tofauti ya utakatifu, kufanya mambo ya kidunia.
doing things of the world. Remember, to be a lover of the world is to be at enmity and be an enemy of God.
Kupenda dunia ni kuwa adui wa Yesu.
For as a Christian, this world is not our home.
Kwa maana sisi kama Wakristo tunaomwamini Bwana Yesu, dunia hii sio nyumbani kwetu.
And 1 Timothy
Waraka kwanza wa Timotheo
chapter 2, verse 4.
sura ya 2 mstari wa 4.
It's God's will that all men should be saved
Ni mapenzi ya Bwana kwamba watu wote waokolewe,
and come to the knowledge of the truth.
waje kwenye ufahamu, hekima ya Roho Mtakatifu.
Matthew 7,
Mathayo 7
verse 7 through 8.
mstari wa 7 mpaka 8.
The Lord say, if you ask, if you seek, you want to find.
Bwana anazungumzia kwamba jinsi ambavyo tukitafuta tutapata,
Amen. If you knock, that door shall be opened.
ukigonga mlango utafunguliwa,
And if you ask, you shall receive.
na ukiuliza utapokea, ukiomba utapokea.
Amen. It's good to know that you have an open door with Jesus.
Ni vizuri kujua kwamba una mlango wazi na Bwana Yesu.
That he said, if any man come, he bidding him to come each and every day. There's an altar call.
Kila siku Bwana anaita watu waokoke, waje kwa Yesu.
Come to Jesus, and I'll give you rest. I'll give you peace, the Lord said.
Njoo kwa Yesu, atakupa amani, atakupa utulivu, atakupa pumziko.
Come, and you'll find pasture. Come and drink of the living water.
Utapata majani mabichi, utapata maji ya uzima.
But many say, I will not.
Lakini wengi wanasema hawatakubali.
Oh, mercy, Jesus.
Amen.
1 Corinthians 3.
Waraka wa kwanza wa Korinto 3,
And in your leisure, read verse 19 and 20.
kwa muda wako soma mstari wa 19 na 20.
For the wisdom of this world is foolishness with God.
Inazungumzia kwamba hekima ya dunia hii ni hekima ya dunia hii ni upuuzi kwa Bwana.
For it's written,
Kwa maana imeandikwa,
he taketh the wise in their own craftiness.
yaani anawashinda walio na hekima katika ujanja wao, katika maarifa yao.
Amen. He take those things, those little things to confound or confuse the wise, those who profess to be wise.
Anachukua mambo yao, anawashangaza kupitia vitu vidogo sana, anawashangaza wanadamu, hasa wanaojiona wana maarifa sana,
They think because we serve Jesus is foolishness in what we do.
kwamba ni upuuzi kwa yale tunayofanya.
Not having a spiritual understanding of God's will or way, or even trying to.
Anatuona hivi vile tunakosa hekima ya kiroho wanadamu, au kujaribu kutafuta hekima ya kiroho.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Romans 1. When you get a chance, read in your leisure Romans 1, verse 22 through 25.
Warumi 1 mstari wa 22, kupata nafasi soma mpaka 25.
Many people that have a whole lot of education and consider themselves as being prominent people.
Wengi ambao wana elimu ya dunia hii na kujiona labda watu wenye wadhifa au cheo hapa duniani,
Even many that have wealth and have money, putting themselves over other people.
au wale wenye utajiri wanakuwa juu ya wanadamu wengine.
The scriptures say, professing to be wise, they become fools.
Neno la Mungu linasema wanapojiona na kujiweka kama wenye hekima wanaonekana wapuuzi, hawana hekima.
Amen. James 3 in verse 15 through 18.
Yakobo 3:15 mpaka 18.
When you read, it talk about, hallelujah, the people being wise in their own deceit, being wise in their own mind.
Ukiwa unasoma kwa muda wako utaona jinsi watu ambavyo wanaonywa wasijione wana hekima katika macho yao wenyewe.
Earthly,
Mambo ya kidunia, hekima ya kidunia, mambo ya dhambi za uchafu,
sensual, devilish.
mambo ya kishetani.
And Second Chronicles, hallelujah, 1:7 through 12, it talk about, hallelujah, it refers to, in your leisure,
Kwa muda wako
read Second Chronicles
usome waraka wa pili wa Mambo ya Nyakati
chapter 1, verse 7 through 12.
sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka 12.
Amen.
Amen.
And how God at that time had appeared before Solomon.
Jinsi Bwana wakati ule alivyomtokea Solomoni.
Solomon had sought the Lord for wisdom to judge his people.
Mfalme Sulemani alimuomba Bwana kwa hekima kuhusu ya jinsi ya kuongoza watu wake.
And God said, because you did not ask anything for yourself,
Na Bwana akamwambia kwa sababu hakuomba kitu chochote kile cha ubinafsi kwa ajili yake yeye mwenyewe,
I'm going to bless you with, hallelujah, wisdom and wealth.
tambariki na hekima na utajiri.
Amen.
Amen.
And also, there was also protection. Amen.
Na ulinzi pia.
God grant him peace in his rule.
Bwana alimpa hekima katika uongozi wake.
Because he just wanted to wisdom to judge the people rightly.
Kwa sababu yeye aliweka kipaumbele zaidi hekima ya jinsi ya kuongoza watu wa Mungu sawa sawa.
Amen.
Amen.
So we, in seeking God's and walking in God's wisdom,
Katika kutembea katika hekima ya Bwana na kumtafuta uso wa Bwana, kumwamini Mungu na kutenda mema,
trusting in the Lord and doing good, there's a rewarder to them that diligently seek God.
kuna thawabu kwa wale wanaomtafuta Bwana kwa bidii.
Amen.
Amen. Sio bure.
God want to reward your goodness.
Bwana anataka kukubariki, kukupa thawabu ya jinsi unavyomtafuta na kumtumikia
God want to reward your mercy towards his people.
na jinsi unavyoonyesha rehema kwa watu wake.
And Solomon was one of the wisest men in the world
Usichoke kutenda mema. Mtu mwenye hekima kuliko wote duniani,
with the wisdom that God had given him.
na hekima ambayo Bwana alimpatia Sulemani
But it came with a condition that if he brought so many wives, so many women, strange women into his house, into his palace,
ilikuja na maelekezo kwamba asilete wanawake wa kigeni nyumbani kwake.
they would turn his heart from the Lord, which did happen because those women came with idol gods.
Akiwaleta watageuza moyo wake utoke kwa Bwana. Na ndicho kilichotokea, kwa maana wale wanawake walikuja na miungu yao.
Yes.
Amen.
So I want to say that
Hivyo nitaka kusema leo kwamba
with this little lesson,
na hili somo fupi,
knowledge is power.
hekima ndio mwanzo wa kuwa na nguvu na mamlaka, hasa katika ulimwengu wa roho.
Continue to seek the Lord with your whole heart.
Endelea kumtafuta Bwana kwa bidii zako zote.
If it's something that you don't know concerning the Word of God,
Kama kuna kitu kielewi, kifahamu kuhusiana na neno la Mungu,
any man asks of God, God give you the wisdom freely.
yeyote yule anayetafuta hekima ya Bwana, Bwana anampatia bure.
He'll give you the knowledge freely, freely given, freely received.
Atakupatia kwa muda wako, kwa wakati wako. Tunapokea bure, na tunatoa bure.
Remember, man should not live by bread alone,
Kumbuka, mwanadamu haishi kwa mkate peke yake,
but by every word that come out of the mouth of God.
bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
This concludes this lesson.
Hapa tumemalizia somo hili.
Knowledge is power.
Hekima ni nguvu na mamlaka.
Go with God.
Amen.
Elder, I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Bokesins, wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
And we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Go with God.
Bwana Yesu abariki.